Hii ni Habari Kwanza.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuyapokea magari hayo iliyofanyika katika ofisi kuu ya halmashauri hiyo iliyopo Nyololo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mufindi Neto Ndilito amelipongeza baraza la madiwani kwa kusimamia mchakato mzima wa ununuzi wa magari hayo sanjari na kuwataka watumishi kuyatumia kwa manufaa ya wananchi.
Lakini kwa kununua magari haya mawili leo mapya yenye kilomita 0, tunaamini kabisa kwamba yatasaidia sana katika idara ambazo tumewapa. Tutahakikisha gari hili linatumika vizuri kuhakikisha linakwenda kukusanya na kusimamia mapato katika maeneo yote ya halmashauri ya wilaya Mufindi. Nipongeze baraza la madiwani la halmashauri ya Mufindi kwa kuelekeza CMT inunue magari haya mawili, na sisi tulipokea agizo hilo tukaa tumeagiza magari yetu mawili na leo rasmi tumeyazindua na kuwakabidhi wakuu wa idara hawa wawili kuhakikisha kwamba sasa yanaendelea kufanya kazi halali ya serikali. Magari haya ni yenu, magari haya ni ya halmashauri, magari haya ni ya wananchi wa Mufindi. Kwa hiyo tuyatumie vizuri ndugu zangu.
Kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mufindi Festo Mgina akipokea na kukabidhi magari hayo kwa watendaji wakuu kwa niaba ya baraza la madiwani amesema magari hayo yanatakiwa yafanye kazi iliyokusudiwa, hususani kukusanya mapato pamoja na usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo.
Nimpongeze mkurugenzi kwa sababu amefanikiwa zoezi la kununua magari haya mawili na leo nimeyapokea magari haya. Magari haya yatafanya kazi za serikali, yatafanya kazi iliyokusudiwa kama ambavyo waheshimiwa madiwani walikusudia kununua magari kwa mapato yetu ya ndani ili yafanye kazi ambazo tumeziagiza. Niombe tu mkurugenzi na timu yake wayazingatie maelekezo ambayo tumekwisha kuyatoa katika matumizi ya magari haya, na magari haya yatatoa manufaa kwa wananchi wa Mufindi. Tumekuwa tuna changamoto ya usafiri kwenye halmashauri ya wilaya ya Mufindi, magari yamekuwa machache, lakini baada ya kuongezeka haya mawili, naamini sasa tutaweza kufanikiwa zaidi kwenye ukusanyaji wa mapato na shughuli zingine za maendeleo.
Katika kipindi cha miaka 3 halmashauri ya wilaya Mufindi kupitia taasisi ya manunuzi ya umma GPSA imeweza kununua magari manne mapya kwa fedha za ndani baada ya kupata kibali cha waziri mkuu. Magari hayo mapya yamegharimu kiasi cha shilingi milioni 185,886,405, huku kila gari moja likiwa na gharama za fedha za Kitanzania shilingi milioni 92,943,202.57.
Hii ni Habari Kwanza.